Bana, bila shaka kila raia ambaye anaishi Tanzania anaelewa kwamba 2022 ni mchongo kwenda kuhesabiwa sensa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ili ni jambo bora zaidi. Niendelee kukukumbusha popote ulipo nchini Tanzania, ishi kwa amani na kufuata kanuni ya nchi yetu ili kuendeleza upendo na amani ambao umeanzishwa na wazee wetu. Karibu sana, hii hapa ni Fresh TV, mimi naitwa Modizo. Karibu sana kwenye Hata Iweje. Leo tunaye Obby Boy kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na nini ambalo amekuja nalo? Je, amekuja na michongo kama ile ambayo inamhusu Baba Levo? Miselewi, baki Fresh TV. Bana, karibu sana. Kama ni kwa mara ya kwanza leo unatazama mchongo wa Hata Iweje ambayo inakujia live kupitia Fresh TV. Mimi naitwa Modizo bana, ukiniita balozi jambo limekaa sawa. Behind the camera yuko Mtumbadi Naris, anasababisha pia story zinakufikia. Sasa leo tumetembelewa na mgeni ambaye anafanya shughuli za muziki wa Bongo Flava, anaitwa Obby Boy. Ashai kufanya pia ngoma na Mnyamwezi Ben Pol, Ben Wiz, ngoma ikaenda sana. Sasa leo amedondoka kuweza kupiga story na sisi. E bana, Obby Boy, mimi nataka kuelewa kwanza, kimya chako kinatokana na nini mzee wangu?
Ukimya sio kwamba nilikuwa niko kimya kivile kwamba kazi hazifanyiki, hapana, kazi zilikuwa zinafanyika, lakini ni tatizo kwamba unakumbuka kuna janga kubwa lililotokea hapo la corona, tu tulikuwa hatutoki ndani na show kama hivyo unavyojua zilikuwa hazifanyiki, ila kazi tulikuwa tunaendelea kuzifanya, zipo kazi mpya, lakini nilisimama tu kutoachia kwa sababu
Aina noma bana, Obby Boy, nimekuelewa kwamba ukimya umesababishwa pia na masuala ya corona ambayo yameigusa dunia. Sasa corona imepita na tumeona harakati zinaendelea, watu wanaachia vyuma na nini. Project zako zikoje sasa hivi kwa mashabiki ambao wanataka kuona Obby Boy anarudi tena kwenye mziki wa Bongo Flava? Tuweke wazi mzee wangu.
kazi zinazokuja zipo nyingi. Mfano sasa hivi nataka niachie ngoma mbili, moja inaitwa Ukorofi, nyingine inaitwa Changamoto. Hizo ngoma mbili nimeshirikisha wasanii wawili tofauti. Nimefanya dada mmoja anaitwa Atu, nimemshirikisha. Ngoma pili nimefanya na Dino, inaitwa Ukorofi. Ni bonge la jiwe, mawe yanakuja, yani mawe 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 mawe, hatulali sasa hivi.
Haina noma, na tumeona pia vitu vinaenda uzuri. Tunafahamu bwana Obby Boy, tunafahamu kwamba hakuna hatua anazopiga gentleman alafu nyuma kusiwe na mtoto wa kike. Niliona katikati kwamba unahusishwa yani na mahusiano na binti mmoja hivi kutoka Singida anaitwa Meshaz. By the way, pia atakuwa na cheki Fresh TV this time kama anaona hii interview kutoka hapa ambayo inasogezwa moja kwa moja na mchongo unaitwa Hata Iweje. Ilikuwaje? Mmeishia wapi? Bado anakusupport au kuna michongo ilitokea hapa katikati mahusiano ya kafa kabisa?
Mary Shazi ni sister ambaye ananisapoti, amenisapoti sana. Lakini hivi kwa nini Watanzania mkiona kwamba mshikaji ana ukaribu fulani hivi na mtoto wa kike mnapeleka mawazo moja kwa moja kwamba lazima ni mtu wake? Ni kwa nini?
Hivyo vitu vipo mzee wangu. Tunaona ukaribu ukizidi tunaanzisha na vitu vingine kwenye ukaribu wetu.
Kwa unamaanisha kwamba mwanamke hawezi kukusupport?
Inawezekana, lakini inategemea na kusupport vipi.
Kwa nini sasa mnasupport sana mkiona mtu wapo kwenye mahusiano? Shida inakuwa nini?
Kwa hiyo hauko na mahusiano na Merishas.
Yeah, yeye ni rafiki yangu, ila ni mtu muhimu sana kwangu pia.
Haina noma, kama ni rafiki yako Merishas kutoka Singida basi sawa, lakini kama kuna ukweli zaidi ya huo, acha Watanzania waendelee kupekua pekua, hatushindwagi bwana. Hii hapa ni Hata Iweje kutoka Fresh TV. Bwana, tunamfahamu Ben Pol. Unapotaja wasanii wakubwa sana sasa hivi nchini Tanzania na East Africa, lazima umtaje Ben Wiz, Ben Pol kwa heshima alokuwa nayo. Wewe unatoka Mbeya, wakati ule unaachia ngoma yako, Ben Pol alikuwa busy sana. Ulimshawishi nini kuweza kumpata Ben Pol na kumshirikisha kwenye kazi yako? Na inaitwaje? Raia ambao wanataka kuhakikisha kwamba kweli hiyo kazi ipo, wanaipataje?
Unajua Modizo, ulichoongea na kuniuliza uko sahihi vizuri sana, na sio rahisi sana kama mtu anavyoweza kuchukulia kwamba kila mtu ataweza kufanya kazi na Ben Pol. Hapana, ilikuwa ni ngumu, pia ilikuwa ni rahisi, kwa sababu najua Mungu akipanga kitu kwamba mtu fulani atakuwa wewe, atakuwa wewe kweli, ila haikuwa kazi ndogo. Na mi Ben Pol kiufupi, katika maisha yangu ya muziki namchukulia ni mzazi, japo ni bla zangu, lakini namchukulia kama mzazi kwa sababu amenilea, amenibeba, nimezunguka sana mikoani naye kwenye mashow nini, ameonyesha upendo mkubwa sana na support kubwa sana kwake. Na uweze amini, hata ile ngoma mimi naifanya sijatoa hata shilingi 10 zaidi ya yeye kunisupport tena ku studio. Si unajua mambo ya studio nini, amesupport kwa kiasi kikubwa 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 mno.
Haina Haina noma Obby Boy, na kama Ben Wizi anatazama huu mchongo kupitia Fresh TV, huenda pia ukamkumbusha vitu mbalimbali wakati mnafanya ile moment studio na nini na mkashoravu. Haina noma, Ben Pol ni mtu good sana. Bana, mziki unapiga hatua sasa hivi ukiwa chini Marekani kule ukizungumza bongo, basi unakuta na ngoma ambazo zinachezwa za wana Bongo Flava. Turudi sasa hivi kutoka Mtwara kule Tandahimba, tunaye Harmonize amerudiana na Kajala, lakini baada ya kwenda shopping na kununua range mbili, msamaha wa zaidi ya miezi mitatu minne hivi, Kajala amekunjua roho, mapenzi yamerudi. Kwako Obby Boy, uko tayari kununua ndinga kumpa mwanadada ili akusamee? Kwa upande wako Obby Boy yani.
Yaani Modizo, unajua kuna kitu inabidi kwanza nicheke. Mimi nachojua kwamba msamaha, mtu unavyoamua kuomba msamaha, mimi nimemkosea mtu wangu, namuomba msamaha. Kunisamehe kwake ni maneno yangu ninavyomueleza, lakini sidhani kama msamaha unaweza ukatoa hela ili mtu, ile ni rushwa sasa. Ile rushwa. Kwa kweli, kwa sijui kwa upande wake Harmonize kama naona yeye yuko sawa, ila kwa mimi kwangu hapana. Yaani muuni kama muuni hapana, huwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi najua kwamba anaweza kufanya vile labda kama anampa kama tu zawadi mtu wake, lakini sio kwamba anatoa gari kwa sababu ya ili asamehewe. Hapana, kwa kweli hiyo haijakaa sawa.
Bana, kamata ripoti hii hapa kutoka chama la Wauni Kinondoni, Dar es Salaam. Wanasema bana Modizo, moja kwa moja tumemlimuvu kwenye group la WhatsApp la Wauni Mnyamwezi Harmonize. Wanasema kwamba amezalilisha ule uuni wao. Unajua muuni bana bagi msamaha hivi kwa kulialia, yani muuni ni mtu wa short and clear kwamba oya tumalize tumalize. Sasa kuingia mashowroom tena kuchukua mandinga, bidada kusamea, wauni wanasema kama wamemwaibisha hivi. Yani imekuwa ngumu sasa hivi, muuni akimkosea mtu wake utasikia umeona Harmonize alichokifanya kwa Kajala. Sasa mimi najua mkwanja una sema nichukulie simu kali na nini mimi nitakusamea. Sasa wauni bwana analalamika sana. Haina noma Obby Boy, wewe huwezi kufanya hivyo kumnunulia mtoto mkali ndinga ili akusamee, kwa sababu of course msamaha unaendana na maneno bwana, na tunafahamu hivyo. Hata Mungu unapomkosea ataraji mtu ufanye mavitu makubwa ndo akusamee, anaangalia kwamba umekujaje kwangu, yani una maneno gani ya mimi kukusamea, itakuwa imekaa sawa zaidi. Bwana Obby Boy, tuendelee na huu mchongo mzee wangu. Na tunafahamu kwamba tunaelekea kwenye sensa 2022. Utahesabiwa Dar au utahesabiwa Mbeya mzee wangu? Na kama unahesabiwa Mbeya unalipi kwa washikaji zako ambao wanakusikiliza na kukutazama moja kwa moja kupitia Fresh TV?
Kwanza naishukuru sana serikali. Unajua mama anaupiga mwingi sasa hivi. Kama Mtanzania lazima uhesabiwe bwana. Kwani wewe Malawi bwana? Mimi kama Mtanzania nitahesabiwa. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, sio Mbeya. Ina maana Mbeya ni kama ni nyumbani, lakini maisha yangu sasa hivi yapo Dar es Salaam, si ndio? Lazima nihesabiwe Dar es Salaam.
Haina noma Obby Boy. Kikubwa na wale raia ambao wanaitazama sasa hivi Fresh TV, lazima ufahamu kwamba ni wajibu wa 100% kijana wa Kitanzania kuhakikisha unahesabiwa kwenye mchongo wa sensa 2022 hapa, ili tuanze tu sawa. Bajeti itakapotoka mwezi wa 9 wa 10 kule za afya, za elimu na michongo mbalimbali inakuja kwa idadi ya Watanzania ambao wamehesabiwa, na hii ndio faida. Madhara ya kutokuhesabiwa ni kutumia haki za msingi ambazo za yule ambaye amehesabiwa. Najua tumeelewana vizuri. Sisi Fresh TV tutahakikisha timu nzima tunahesabiwa sensa na tunaunga mkono jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, pale Mbeya wazazi wako wanatazama sasa hivi Fresh TV, unalipi la kuwaambia katika jitihada ambazo unafanya kwenye muziki wa kwako?
Modizo, kuhusu wazazi, naamini huko waliko nawaombea. Bahati mbaya sana mimi baba na mama wote wametangulia mbele za haki. Naamini wananiombea, lakini bado sijayatima kwa sababu nina baba zangu wakubwa, nina mama zangu wakubwa, mama zangu wadogo, baba zangu wadogo, nina kaka zangu. Wananisapoti sana pia katika mambo yangu ya music, wananipa kampani kubwa sana pamoja na watu wa Mbeya wote. Mimi Mbeya wananikubali sana, nikirudi nyumbani wananipenda. Kwa najaribu kuambia kwamba sitowaangusha, kikubwa tu wasubiri hizi nyimbo mbili mpya zinazokuja, waendelee kunisupport. Pia unaweza ukanipata Instagram obi_boytz, YouTube OBBYBOY, subscribe pale ili uwe wa kwanza kuangalia ngoma zangu. Yaani kila napoachia kitu lazima uwe wa kwanza wewe ambaye utakuwa umesubscribe channel yangu ama nini. Alafu nataka tarehe 1 tukutane Matema pale, watu wa Mbeya. Mimi nakuja huko nyumbani tarehe 1 tukutane hapo. Nakubali sana.
Tuendelee kusupport mziki mzuri. Hasa ndugu zangu watu wa Mbeya, sasa nina surprise sana mwezi wa 7 huu, lazima tufanye mambo makubwa sana Mbeya. Nitadondoka tarehe 1 Matema Beach. Tuna show kubwa sana itafanyika hapo. Tukutane hapo, alafu tutakutana tarehe 7, tutakutana tarehe 12 Tukuyu pale, tutakiwasha sana. Nina show tatu muhimu ambazo zinakuja Mbeya. Watu wa Mbeya, nina kitu kikubwa sana kwenu. Nasubiri kunipokea tu huko. Afu nakuja kula wali mpya, si unajua Modizo kwetu tunalima bwana mpunga.
Bana, shukurani za dhati kabisa ziwafikie wenetu wa Dizo Fashion Tabata pale, of course wanasababisha tunaendelea kuspendi na kuenjoy kinoma noma. Hii hapa ni Fresh TV, mmemwelewa Obby Boy. Sasa fanya kitu cha jitihada, sisi ni Watanzania zaidi. Dondoka pale kwenye Instagram ya kwake, search obi_boy_tz, alafu unamfollow ili unakuwa karibu kabisa na peji zake. Lakini iko YouTube pale anatumia Obby Boy, subscribe channel ya kwake, muunge mkono bwana kijana kutoka Green Series kule Mbeya, na ana jambo lake tarehe 1. Mimi sina la zaidi la kuzungumza zaidi ya kuwatakia kila la heri wa Tanzania, na pole pia kwa sisi wenyewe wa Tanzania. Unajua bwana, Algeria nilikujaga hapa nilivimba kinoma noma, nikasema hata iweje Taifa Stars lazima tupindue matokeo. Kilichotokea kila Mtanzania amekiona. Sasa Jarod pia kwa wenyewe wa Taifa Stars hamjatuangusha. Tuna mechi mbili za kujiuliza. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka Fresh TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Sina la ziada zaidi ya hiyo. I